Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinu.
Nasema kukaa na Mungu aliye hai. Uko shambani umekaa na Mungu aliye hai. Uko popote umekaa na Mungu aliye hai. Uko kijijini na Mungu aliye hai. Kwenye biashara na Mungu aliye hai. Ofisini na Mungu aliye hai. Mahali popote na Mungu aliye hai. Nyumbani na Mungu aliye hai. Moto ulao uko kila mahali. Uko kazini kwako na moto ulao. Umekaa kwenye kiti na moto ulao. Unatembea na moto ulao. Hizi ndio habari ninazokuambia. Ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 ule mstari wa 4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika ulimwengu. Wale tulioanza nao katika mfululizo wa somo hili, tumetoka mbali kidogo, na niliweza kukueleza kabisa, anaposema sisi twatokana na Mungu, maana yake Mungu ametuzaa, ametuokoa, ametufanya tuwe wana wake. Kwa asili yetu imebadilishwa, asili yetu imekuwa katika Kristo Yesu. Na kwa sababu twatokana na Mungu, anasema tumewashinda, kwa kuwa aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Na niliweza kukueleza yule aliye katika ulimwengu, maana yake anaitwa ni Mungu wa dunia hii, au anaitwa Ibilisi na Shetani. Na nikakueleza aliyeko ndani yetu ni Kristo. Na baadaye tulishia mahali pale anaposema huyo aliyeko ndani yetu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Wakati namzungumzia Roho Mtakatifu, hapo ndipo tulipoishia kwenye kipindi kilichopita. Kwa wale ambao walikuwepo asubuhi, nilikuwa nikizungumza habari za Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu na namna alivyo mkuu na namna anavyotufanya sisi tuwe washindi, sababu neno la Mungu linasema aliyeko ndani yetu ni mkuu, na kwa sababu hiyo tumewashinda. Amen, amen. Na tuliishia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 18. Tulishia kwenye hicho kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 18, kwamba basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Amen. Kwa utaona hapa nilikuwa nikikuelezea kwamba Bwana ndiye Roho, Roho ndiye Bwana, na Bwana ndiye Roho. Lakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Na nikakwambia tunapomzungumza Roho Mtakatifu, usije ukafikiri tunamtenga sana na Yesu, tunamtenga sana na Mungu aliye hai, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu. Amen. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo, maana yake ni Kristo. Amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomzungumza Roho Mtakatifu, unapomzungumza Yesu, unapomzungumza Mungu Baba, wote ni wamoja, ni mmoja, ni Mungu mmoja anayejipambanua katika nafsi tatu. Amen. Mungu mmoja anayetenda katika nafsi tatu. Amen. Kwa hiyo katika hizo nafsi tuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikakueleza kwamba Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako anafanya mabadiliko makubwa sana huko ndani. Hauwezi kukaa kwenye vifungo ikiwa Roho Mtakatifu atakaa ndani yako na kudhihirika ndani yako. Hakuna kifungo chochote kitakachostahimili mahali ambapo Roho Mtakatifu amedhihirika katika uweza wake. Kwa hiyo nikakueleza sana kwamba na yeye ndiye chanzo cha utukufu. Na tunapozungumza utukufu kwa maana pana sana, tunazungumza juu ya udhihirisho wa uzuri wa Mungu. Amen. Uweza wake na nguvu zake. Sasa tunapozungumza ndani ya uweza wake, ndiko kwenye nguvu ya ufufuo ndani yake. Kwa unapozungumza utukufu wa Mungu kwenye maisha yako, ujue ule udhihirisho unapotokea huko ndani unasababisha maisha yako kama yalikuwa yamekufa yawe hai, kama yalikuwa yamepotea yarejeshwe kwenye mstari. Amen, amen. Roho yako inakuwa hai katika Mungu. Kwa hiyo aliye chanzo cha utukufu anaitwa Roho wa Bwana. Amen, amen. Anaitwa Roho Mtakatifu. Na huyo ndiye anayekaa nasi, huyo ndiye anayekaa na sisi, huyo ndiye anayekaa ndani yako. Na anapokaa ndani yako, huyo ni mkuu sana kuliko wa ulimwengu huu. Na tuliendelea sana hapo, nikakupa mifano mingi sana. Sasa nataka nimalizie kwenye hiki kipengele cha aliye ndani yako ni nani. Kipengele cha tatu, tunapotafsiri juu ya aliye ndani yako ni nani, unaweza ukaandika Mwana na Baba. Mwana na Baba, hawa wanakaa ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu, wanaweka makazi ndani yako. Mwana na Baba, maana yake Mungu aliye hai katika nafsi zake zote tatu anaweka makazi ndani yako. Sasa kama anakaa na wewe, na Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, ndio maana kwenye waraka wa Yohana anasema huyo aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu, kwa sababu Mungu mkamilifu anashuka, anakaa ndani ya maisha ya mwanadamu, anakaa ndani yako, anaweka makazi ndani yako. Fungua Biblia yako katika kile kitabu Yohana sura ya 14 mstari wa 23. Biblia inasema hivi, inasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Narudia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kufanya makao, kuweka makazi. Anasema tutakuja kwake na kufanya makao. Yaani ndani yako ndio kunakuwa headquarters ya Mungu. Ukisikia makao, Maana yake ndani yako ndiko kunakuwa ni headquarter ya Mungu aliye hai, makao ya Mungu. Amen, amen. Hasa kama unakaa na Mungu, wewe umefanyika kuwa makao ya Mungu. Lazima uwe mshindi. Aliyeko katika ulimwengu na wafuasi wake hawawezi kukushinda, kwa sababu Mungu anapoweka makao mahali, unisikilize, ni sawa na rais wako, kwa mfano Samia Suluhu wa sasa, akaja hapa Mafinga akasema nitakaa hapa kwa mwezi mmoja. Umewahi kujiuliza ulinzi utakao kuwepo hapa utakuwa ulinzi wa namna gani? Utaona majeshi yako hapa, askari watajaa hapa. Kwa nini? Kwa sababu mfalme ameweka makao wapi? Iringa. Sasa jiulize, Mungu aliye hai anaweka makao ndani yako, anaamua kukaa ndani yako, akafanya makao ndani yako. Umewahi kujiuliza ulinzi au kiwango cha ulinzi kitakachokuwepo juu ya maisha yako? Maana yake ni hivi, kama Mungu anaweka makao ndani yako, maana yake majeshi yote ya mbinguni yanahamia hapo, kuweka makao hapo. Unanielewa ninachosema? Ndani yako Mungu hawezi kukaa mahali ibada ifanyike. Maana yake ndani yako kuna kuweko na madhabahu ya Mungu aliye hai. Maana yake ndani yako watakuwepo wanaosujudu, kuinama na kuinuka, vile viumbe vya mbinguni. Umewahi kujiuliza wewe unakuwa ni mtu wa namna gani? Mungu ameweka makao ndani yako, haui mtu wa kawaida. Maana yake ndani yako kunabadilika, kunakuwa kama mbinguni. Mungu anaweka makazi hapo ndani. Wakishindana na wewe watakushinda, mtu wa namna hiyo. Na kuuliza, watakushinda? Jina la Yesu litukuzwe. Hapo ndio unaelewa kwamba wewe sio wa kawaida. Kama Mungu anakaa ndani yako, wewe sio wa kawaida. Na Biblia inasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Alafu inasema Baba yangu atampenda nasi tutakuja kwake, hatutakuja na kuondoka. Anasema tutaweka makao. Uone tofauti ya kuja na kuondoka. Hii sio visitation, sio kutembelewa. Tutembelee Baba. Hii sio kutembelea. Amen. Yaani hapa asemi nakuja kuwatembelea, nakuja kuweka makazi, nakuja kuweka makao ndani yako. Maana yake sio kitu cha siku moja kwamba nitakugusa leo alafu nitaondoka. Niko na wewe siku zote. Haleluya. Ndio maana ya kuweka makao. Ndio maana ukifuatilia kwenye Biblia, wale manabii waliopita, wale wazee wetu wale wa zamani kwenye Agano la Kale, walitamani nyakati tulizonazo. Bahati mbaya sisi tunaoishi kwenye hizi nyakati hatujui haya. Kipindi kile Mungu alikuwa hawezi kuweka makazi ndani ya mwanadamu. Atakaa katikati yao, lakini sio ndani yao. Alikuwa hawezi kuweka makazi, makao. Kama anataka amtumie mtu, ataingia ndani yake atamtumia, lakini sio kuweka makao. Unaelewa maana ya kuweka makao? Maana yake anakaa ndani, anaanza kuishi ndani yako, anaishi uko duniani, anaishi ndani yako Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewahi kujiuliza Mungu anakaa ndani yako kiasi hicho? Je, aliyeko katika ulimwengu na wafuasi wake na maajenti wake na wafanyakazi wake watashindana na wewe wakakushinda? Kwa sababu saa hiyo vita haiwi ya kwako. Mwenye headquarters ndiye anayeilinda, wewe unakuwa ni headquarter. Sasa aliyekaa huko ndani ndiye anayeweka ulinzi mahali hapo. Haleluya.
Yeye ndiye anaanza kupigana vita kwa niaba yako. Ndio maana unasikia watu wengine, saa nyingine ulikuwa umelala kabisa, haujui kinachoendelea. Unaamka asubuhi unakatisha mitaa, unakutana na mtu anakufyonza, unakutana na mtu anasema mbaya sana huyu, huyu ni mchawi sana. Tukienda nyumbani kwake tunakuta nyumba inawaka moto. Amesahau kwamba wewe ni headquarters ya mbinguni. Haleluya. Na unajiuliza kwani kulitokea nini? Kumbe ulilala fofofo, wala uelewi kilichoendelea. Unasema hata sijui kilitokea nini. Mbona nawashangaa watu wananiita mimi mchawi, wananisema mimi wamenishindwa, wanasema mimi wanapigana na mimi, mbona hata siwaonagi? Huwezi kuwaona, ulishakuwa headquarters. Anayepambana yuko, anayepambana kwa niaba yako. Na ukisha kuwa namna hiyo, maana yake watashindana na wewe, hawatawashinda, hawatakushinda. Ndio maana tunakufundisha neno la Bwana ili uweze kujitambua mwanamke, uweze kujitambua kijana, uweze kujitambua baba, ya kwamba wewe ni headquarters, ni makao makuu ya Mungu aliye hai. Anapoweka makao yake ndani yako, na kuambia kuna saa hautahitaji kusema Mungu nilinde, kwa sababu aliyeweka makao ameweka na ulinzi wake. Biblia inasema wakati ule shetani akamshtaki Ayubu mbele za Mungu aliye hai, akasema si kwa sababu umemwekea ukingo. Inawezekana na Ayubu hakuuona ule ukingo, lakini shetani aliuona. Alikuwa akienda kwa watoto anakuta kuna ukingo, akienda kwenye mali anakuta kuna ukingo, akienda kwenye maisha yake anakuta kuna ukingo. Kwa nini? Mungu alikuwa amemzingira kwa ukingo wake. Ndivyo ambavyo Mungu anafanyaga kwenye maisha ya watu ambao Mungu anaishi ndani yao. Haleluya. Unanielewa? Hivi ukijitambua hivi utaogopa wachawi wa mtaa wako? Unajua kwa nini unawaogopa? Kwa sababu haujajua aliyeko ndani yako. Ndio sababu Biblia inasema mmewashinda, kwa sababu aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Unakaa na Mungu, unaishi na Mungu, wewe sio wa kawaida. Mwambie jirani yako, mimi sio wa kawaida. Mwambie tena, mimi sio wa kawaida. Mwambie mimi ni makao ya Mungu. Mwambie mimi sio wa kawaida. Mwambie mimi sio wa kawaida. Haleluya. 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 Na ndio maana ukikuta unasema kwa kweli nimeokoka, nampenda Yesu, nasali, naabudu, lakini mimi sijielewi elewi, nikilala na banwa, nikifanya hivi napigwa, na paa, hivi napigwa. Una maelezo mengi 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 mengi, labda lazima kuna kitu hakiko sawa. Na ndio maana nakufundisha huku mwanzoni, afu utaelewa kule mbele. Kuna vitu lazima uviweke sawa ili mambo haya ninayoyasema yawe halisi kwenye maisha yako. Unaweza ukawa umeokoka kabisa, lakini kama vitu haviko sawa, mambo haya ninayoyasema hayawezi kuwa halisi kwako. Haleluya. Unajua hapa Yesu alikuwa anajibu swali. Ili swali alikuwa ameulizwa na Yuda asiye Iskariote. Akamuuliza, kwa nini unataka kujidhihirisha kwetu na sio kwa ulimwengu? Ndio swali alilokuwa amemuuliza Yesu. Aliposikia Yesu anasema kujidhihirisha, kujidhihirisha, sasa kwa nini unataka kujidhihirisha kwetu na sio kwa ulimwengu? Wakati sisi tunatamani ulimwengu ukujue, kwa nini unataka kujidhihirisha kwetu? Akamwambia, sikilizeni, hamjaelewa. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kuweka makao. Hasemi tutakuja tutaondoka, au tutakuja tumponye mgonjwa, au tutakuja tumponye afya yake. Anasema tutakuja na tutaweka makao kwake. Na Mungu akiweka makao kwako, kuna vitu unaviogopa leo, ukishaanza kuona uhalisia wa makazi ya Mungu ndani yako, kuna vitu hautaogopa kabisa. Nakwambia ukweli. Kuna vitu unaona ni vya ajabu, wala sio vya ajabu, vidogo sana.
Hautaogopa. Yaani wale kwenye ukoo wako wale wanaosema wanaroga sijui wanasumbua, yaani wale ndio utaona chakula chao wako, utakuwa unawaambia wako wapi? Wako wapi? Kwa nini unawaeleza wako wapi? Kwa sababu una uhakika na ndani yako amekaa aliye mkuu kuliko wao. Haleluya. Una uhakika ndani yako amekaa aliye mkuu kuliko wao. Kwa hiyo Baba na Mwana huwa wanaweka makazi ndani yako. Moja ya kitu unachotakiwa kujitathmini ni kwamba hivi Mungu ameweka makao ndani yangu? Mungu anaishi huku ndani? Mungu ameweka makao ndani yangu? Lazima ujitathmini kwa namna hiyo. Amen, amen. Na unajua kwa nini nakwambia utakuwa mshindi zaidi Mungu anapoweka makao ndani yako? Sikiliza, ukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Waebrania, kitabu kile cha Waebrania, waraka kwa Waebrania ile sura ya 12, waraka kwa Waebrania sura ya 12 ule mstari wa 29 unasema, maana Mungu wetu ni moto ulao. Wazungu wanasema consuming fire. Naelewa consuming fire, una consume unakula. Kiswahili unasema tu moto ulao, moto ule unakula, unateketeza. Kwenye Isaya anasema ni nani awezaye kukaa na moto uteketezao milele? Akakaa nao. Sasa jiulize, Mungu anapoweka makazi ndani yako, anapoweka makao ndani yako, maana yake unakaa na moto ulao. Moto ulao unakaa ndani yako. Moto. Na ule moto ulao unapokaa ndani yako na unapoanza kudhihirika ndani yako, Mungu anapoanza kudhihirika ndani yako kama moto ulao, anakugeuza na wewe unakuwa mwale wa moto. Unanielewa vizuri? Anakugeuza unakuwa mwale wa moto. Hata ukihema usiku, pumzi yako ni moto. Ukitizama namna hii, ukitoa macho, macho yako ni moto. Unakuwa moto ulao. Nani atakusogelea wewe? Nani haogopi moto? Tatizo mmekuja tu walokole hapa. Ungekuwa umekaa na mchawi karibu hapo, karibu yako, alafu unamuuliza hivi mtumishi anachosema ni sahihi? Angekuwa anakuambia kabisa. Kwa sababu wao ndio wanaojua huu moto. Wewe unajichukulia tu kawaida kwa sababu uelewi. Ungekuwa umekaa naye pembeni hapo, unamhoji, unamwambia hivi anachosema mtumishi, eti wewe wenzangu wewe ni mchawi, hebu niambie. Eti Mungu anatubadilishaga tunakuwa miali ya moto. Ndio maana unaona Yesu alikataa sana kwenye kitabu cha Ufunuo. Yaani kidogo moto, kidogo baridi. Alikataa hapo. Kwa sababu haiwezekani kukaa hapo, unatakiwa uwe baridi kabisa ukiamua, au uwe moto kabisa. Haleluya. Amen, amen. Mwambie jirani yako, wewe ni mwale wa moto. Anasemaje? Muulize, wewe ni mwale wa moto. Anasemaje? Maana yake ulitakiwa ukipita mahali vitu vinaungua. Ukikatisha mitaa fulani watu wanalalamika, nani kapita hapa? Kwa sababu wewe ni mwale wa moto. Ndivyo walivyo wanaokaa na Mungu aliye hai, na Mungu amejidhihirisha kwao kama moto ulao. Nakwambia watu wa namna hiyo, wewe mtumie tu, mtafutie waganga wa kienyeji, watasambaratika na hautajua wamesambaratika saa ngapi, kwa sababu unaenda kuloga moto. Moto unalogekaga. Umewahi kuona moto ukalogeka? Haleluya. Wewe si loga moto. Tumishi wameniloga, wameniendea kwa mganga, wameharibu ndoa yangu. Unahitaji vibao.
Kabisa. Kwa sababu hujaruhusu ndani yako yawe makao ya moto ulao. Kwa sababu ndani yako kukiwa makao ya moto ulao, maana yake Mungu akisha kumiliki wewe ukamruhusu amiliki kila kitu, maana yake na ndoa yako ni ya kwake na watoto wako ni wa kwake. Sasa kama kila kitu ni cha kwake, maana yake vyote anavibadilisha kuwa moto. Ndio maana hata pesa yako inatakiwa iwe moto. Ukimpa mtu anayetaka kupeleka kwa mganga, si unajua nyinyi wengine mna ndugu hapa, akikupigia simu, oh, unajua tuna mchango wa ukoo. Tena hasa wale wa mwezi wa 12, wale wa kaskazini wale. Na hata nyinyi wa mwezi wa 6, wa mwezi wa 6 huko akina Mapembelo. Unaelewa kitakachotokea? Wanaichukua hiyo pesa wanaipeleka kwenye kununulia sijui mapombe, kumwaga kwenye makaburi. Wanasema na fulani ametuma, tumekuja kuwaona wazee wetu, kwa hiyo mumkumbuke na yeye. Kwa kupitia pesa yako na wewe unajiunganisha na hayo makaburi na roho za wafu, unafanya ibada. Lakini ukisha kuwa moto, ukiwatumia hiyo hela, kwa sababu na hela yako nayo ni moto, wakishika wanapompa mwendesha ibada kwamba na fulani ametuma, utasikia nini? Rudisheni hiyo pesa yake, hatuitaki. Kwa nini hawaitaki? Kwa sababu ni moto, imebeba moto. Ay. Kuna mtu ananielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Hizi habari ninazokufundisha ndivyo kanisa lilipaswa kuwa. Unanisikia ninachosema? Unaposikia habari za watu waliookoka, ndio maana leo kila mtu anajiita mlokole, kwa sababu hakuna standard. Standard ndio hizi ninazokwambia. Walokole wanakaa na Mungu aliye hai, wanageuza kuwa miali ya moto. Haleluya! Walokole sio waimba pambio, walokole sio wakina mama Bwana asifiwe, wala wakina baba Bwana asifiwe. Walokole ni watu wanakaa na Mungu mahali popote, hata kama hawajasema Bwana asifiwe. Watu wanaowafahamu wanasema yule ameokoka, wanasema yule ana Mungu, wanasema yule ni mtu wa Mungu. Kwa nini? Wanaona vimulimuli vya moto ulao kwenye maisha yake, na huo ndio ulokole. Mi ni New Life, kwa hiyo sisi ndio wafalaga. Kwa hiyo falaga kama mmemwagiwa maji vile, kwa kama mmepewa barafu. Wanasema sisi ndio wenyewe tutapiga fire fire, wakati we mwenyewe baridi, utapigaje fire? Nataka tutengeneze moto. Utatengenezaje moto wewe mwenyewe sio moto? Haleluya. Ndio maana hadi shetani mapepo yanacheza cheza kwenye faraga, yanacheza cheza makanisani, mapepo yanaingia ingia, yanachezea chezea, yanachezea chezea kila kitu, yanapepeta pepeta, yanawavuruga vuruga, yani wanawaona tu wepesi wepesi. Yani kuna mahali mapepo yalitakiwa yakifika yanasema tumekosea njia. Sasa makanisani leo mapepo yapo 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 yapo, yamejaajaa, yanavurugana vurugana kanisani. Moto. Lazima uruhusu kukaa na Mungu ndani yako. Na hizi ndio injili za baba zetu wa zamani. Ukiokoka unakuwa moto. Kawauliza, ulikuwaga usikii sijui ameokoka amerudi nyuma, tengeneza tena. Umewahi kuona kwenye Matendo ya Mitume wanasema Paulo karudi nyuma, tengeneza tena? Umewahi kuona? Umewahi kuona Filipo anasema karudi nyuma, tengeneza tena? Walibadilishwa wale watu, wakakaa na Mungu aliye hai, wakakaa na Roho Mtakatifu, akapindua maisha yao, wakawa moto, moto usiozimika. Haleluya, haleluya. Na ndio maana kwenye maisha yetu lazima tumruhusu Mungu akae.
Sio anakuja na kuondoka. Sizungumzii juu ya visitation, kutembelewa na Mungu. Tutembelee Yesu, tutembelee, tutembelee Baba, tutembelee. Nasema kukaa na Mungu aliye hai. Uko shambani umekaa na Mungu aliye hai. Uko popote umekaa na Mungu aliye hai. Uko kijijini na Mungu aliye hai. Kwenye biashara na Mungu aliye hai. Ofisini na Mungu aliye hai. Mahali popote na Mungu aliye hai. Nyumbani na Mungu aliye hai. Moto ulao uko kila mahali. Uko kazini kwako na moto ulao. Umekaa kwenye kiti na moto ulao. Unatembea na moto ulao. Hizi ndio habari ninazokuambia. Haleluya. Ndio maana unakuta hata hawakuogopi eti. Saa nyingine hadi watu wanaongea kwa viburi. Sasa atatufanya nini? Kwa sababu hawajauona moto. Amen, amen. Ndio maana lazima uruhusu Roho Mtakatifu akutengeneze ndani yako, ili Mungu aweke makazi huko ndani. Mungu akae ndani yako. Yes, kuna mtu ananielewa hapa. Kuna mtu ananielewa. Na Roho Mtakatifu anaiweka shauku ndani ya moyo wako ya kukaa na Mungu aliye hai. Sio kukaa na huduma, sio kukaa na kipawa. Mimi ni mhubiri, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, alafu what? Kwa hiyo habari njema ni kukaa na Mungu aliye hai. Amen, amen. Amen, amen. Mmenielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeeleza sana, hasa kwenye nyaraka, habari ya kwamba Mungu anatakiwa kukaa ndani yetu. Vifungu ni vingi mno, ningekufunulia hapa. Vingi sana sana. Ukisoma kwenye Wakorinto ile wa pili mstari wa 6 mpaka wa 16, hebu tumwangalie Paulo kwenye nyaraka yake hii. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 16. Anasema, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Anaanza kusema pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na nini? Na sanamu. Hasa ukisoma ili andiko utaona Paulo amefafanua lile hekalu analolisema ni nani, lakini sanamu hajafafanua. Hasa hili neno sanamu hapa linasimama badala ya shetani. Amen. Unanisikia vizuri? Neno sanamu hapa linasimama badala ya shetani, au kwa lugha nyingine miungu mingine ambayo sio Mungu. Hapo tafsiri yake. Lakini hekalu analozungumza hapa ni wewe. Ndio maana anasema kama vile sisi tu hekalu la Mungu, kama vile Mungu alivyosema ndani yao nitakaa na katikati yao nitatembea. Anasema ndani yao nitakaa. Tena asemi tu sisi ni hekalu la Mungu, anasema sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Amen. Amesema kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hapa kwenye waraka unapoiona hiyo sanamu, pana urafiki gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Ile sanamu inasimama badala ya roho za mashetani, kwa sababu nyuma ya sanamu kuna roho za mashetani. Sanamu inawakilisha roho. Amen, amen. Kwa hiyo sasa pana ushirika gani, pana makubaliano gani kati ya wewe ambaye ni hekalu la Mungu na hiyo sanamu na hizo roho za mashetani? Kwa maana Mungu alisema, na anasema sisi ni hekalu la Mungu, kwa kuwa Mungu alisema ndani yao nitakaa, ndani yao, sio nje. Anasema ndani yao.
Nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Hasa anaposema nitakaa ndani yao, hasemi nitawatembelea. Anasema nitakaa, maana yake nitaishi ndani yao, ndani yao nitakaa. Alafu anasema na kati yao nitatembea. Anaposema nitatembea kati yao, maana yake atajidhihirisha na kufanya matendo yake mbalimbali juu ya maisha yetu. Nitatembea kati yao. Amen, amen. Nitatembea kati yao, maana yake atajifunua kwa matendo makuu katikati yao. Kwa nini? Kwa sababu anakaa ndani yao. Amen, amen. Kwa hiyo wewe ni hekalu la Mungu. Kuna vitu havitaki kukaa ndani yako kwa sababu wewe ni hekalu la nani? La Mungu. Kuna vitu havitaki kufanya ushirika na wewe kwa sababu wewe ni hekalu la nani? Kuna vitu havitaki kuweka urafiki na wewe kwa sababu wewe ni hekalu la nani? Ndio maana hata dhambi haitaki kuweka urafiki na wewe kwa sababu wewe ni hekalu la nani? Haleluya. Na amesema Mungu mwenyewe, ndani yao nitakaa. Hasemi nitatembea ndani yao, nitakaa ndani yao. Kwa Mungu afike hapo akiwa na safari kwamba nikifika hapa ninaondoka. Anafika anaketi, na kama atakaa maana yake kiti chake kinakuwa ndani. Ndio maana ukimuuliza mtu kiti cha enzi kiko wapi, kuna watu wanawaza viti vya enzi, kiti cha enzi cha Mungu kiko mbinguni, lakini kuna watu kiti cha enzi kinachotoa amri kinakaa ndani yao. My God. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wa namna hiyo, viti vingine vya enzi ambavyo shetani anavitumia. Unajua kwenye koo nyingine kuna viti vya enzi vya koo hizo, kuna viti vya enzi vya makabila, na watu wamekalia huko, wanatoa amri, wanaweka sheria na taratibu za makabila na za ukoo. Na kwambia ukikaa na Mungu, Mungu amekaa ndani yako, hawezi kukaa hewani, lazima kuna kiti amekalia. Hasa viti na viti vikigombana, kiti kipi kitashinda? Kiti cha Mungu lazima kishinde. Jina la Yesu libarikiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Kiti cha Mungu lazima kifanye nini? Lazima kishinde. Kama nafikiri nakutania, kaulize kiti ambacho alikuwa amepewa Musa na kiti alichokuwa anakalia Farao. Kwa sababu Mungu alimwambia Musa, kuanzia leo na kufanya uwe kama Mungu mbele ya Farao. Maana yake nini? Mungu hawezi kuwa Mungu, lazima awe na kiti, kwa sababu Mungu ni mfalme. Kwenye ulimwengu wa roho akapewa kiti. Kwa nini? Kwa sababu anaenda kukutana na mwenye kiti. Kwa hiyo sifikiri vile viti vilikuwa, walikuwa wanagombana wao kwa wao, viti kwa viti. Akatokea mwenye kiti akasema, nataka watu hawa watoke. Yule aliyekalia kiti kingine akasema hawatoki. Akasema sasa utaona. Akashusha fimbo yake, nyoka akatokea. Yule naye akasema hata kiti changu hiyo mbona kinaweza? Naye akaita waganga, Johnny, wakatengeneza nyoka. Lakini nyoka yule aliyetoka kwenye kiti chenye nguvu akameza tu nyoka tote. Alafu alipomeza tukapotelea huko huko na ikageuka ikawa fimbo. Sijui unanielewa? Bado kiti kikabisha. Akasema haiwezekani bwana, haiwezekani. Akasema haya, nakuja tena. Ngoja. Akapiga, maji yamebadilika. Wanaona damu tu kwenye maji yote. Unafungua bomba, damu, damu. Hii hainitishi bado. Ya nzige. Aya, waambie nao watengeneze nzige, ikawa ngumu. Waondoe nzige bwana sasa. Waondoe nzige, waondoe nzige. Lakini takuruhusu. Amewaondoa tu nzige, akagoma. Viti vinagombana hapo. Ndio maana lazima ujifunze kumfanya Mungu aweke makao ndani yako, kwa sababu atakuja na kiti chake. Hawezi kaa hewani, lazima aweke kiti hapo. Hasa kama kuna watu wana viti, walikuwa wanatumia viti vyao kukushambulia, walikuwa wanatumia viti vyao kuvuruga maisha yako. Sawa, utakapokuwa na wewe kuna kiti huko ndani. Viti na viti vinagongana.
Alafu uone kitakachotokea. Ametuzidi sasa. Ndio unakutana na yale maroho yanakuambia atazaa. Azai atazaa, atazaa. Walishafunga asizae. Alafu unakuta aliyemfunga naye anaimba kwaya. Haleluya hosana. Namfunga. Bwana asifiwe. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo Mungu anakaa ndani yetu. Hii ndio ajenda kubwa kuliko zote. Mungu anatakiwa kukaa ndani yako. Na huyo ndiye mkuu kuliko wa ulimwengu. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2, vyote hivyo vinaelezea. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5, lakini pia unaweza ukasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, Petro wa kwanza 2 mstari wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Utaona anazungumza pale vitu vizito. Anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Anakaa ndani yenu. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Sasa unaelewa maana yake? Yaani we mwenyewe unatakiwa usiliharibu, usiuharibu mwili wako. Ni hekalu la Mungu. Mungu anakaa ndani yenu. Usijiharibu kwa dhambi, usijiharibu kwa vitu vibaya. Anasema hamjui ya kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Kama mtu akasubutu, sasa unaweza usiwe wewe, akawa mtu wa nje anataka kuliharibu hilo hekalu, Mungu hatamnyamazia mtu wa namna hiyo. Ndio sababu tunakuwa washindi. Kuna watu wana plani, wanakaa vikao. Wewe uko kwenye kongamano huku, wanapanga vikao kwenye ulimwengu wao wa giza kwamba tutamharibu yule mama, tutamshambulia yule mama. Na kuambia kama wewe ni hekalu la Mungu aliye hai na Roho wa Mungu anakaa ndani yako, Mungu ana wivu kuliko wivu wa mwanadamu, na wivu wake unapodhihirika unawaka kama moto, hawezi kuacha wakaribu. Ujaona kwenye Isaya amesema kwamba yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana kwa ajili yako wataanguka. Unafikiri kwa nini wanaanguka? Kwa sababu Mungu ana wivu mkubwa. Kama Mungu amepata nafasi ya kukaa ndani yako na umemruhusu akae ndani yako na unaishi naye vizuri, nataka nikueleze, hawezi kuruhusu mtu wa kawaida au mwanadamu mwenye hila aliyebeba roho ya ushetani, anayetumika na shetani, ambaye ni wakala wa giza, akaharibu huo mwili, kwa sababu kitakachomtokea ni nini? Wivu wa Bwana. Hawezi kubali hekalu lake likaharibika wakati yeye anaishi humo humo. Hawezi kubali nyumba yake ikabomoka wakati yeye anakaa humo humo. Wivu wake unapowaka, hao waliosubutu kugusa hilo hekalu lazima watawanyike. Walikuja kwa njia moja, kwa njia saba wanasambaratika. Unashangaa ukipita mtaani kila mtu anapiga saluti. Kwa nini? Kwa sababu walijaribu kutikisa hilo hekalu kwa siri, afu Mungu anawapiga kwa siri kule kule, afu unakuja kuona matokeo kwenye mwili. Unataka kumsalimia mtu anakuambia nzuri tu, nzuri. Vipi? Kapigwa. Haleluya. Jamani, wangapi wameona kulivyo vizuri kukaa na Mungu? Haleluya. Umeona ukikaa na Mungu na kila kitu. Kila kitu. Amen, amen. Kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye ile Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5, angalia Biblia inavyosema pale. Inasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho.
Ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa angalia, ninyi jirani yako hivyo, unajua kama we ni jiwe. Jiwe tena sio jiwe la kawaida, jiwe lililo hai. Umewahi kuona jiwe lenye uhai? Yaani jiwe linazungumza, jiwe linapumua. Nyinyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa kuwa nyumba ya roho. Yaani umejengwa uwe nyumba ya roho. Wewe ni jiwe lililo hai. Zamani wazee wanagundua kuna watu ambao walikuwa wanatisha kwenye vijiji, walikuwa wanaitwa kama jiwe. Yaani anatisha namna hii, yani kwa uchawi. Anasema ule ni mwamba. Kisikia mwamba si jiwe. Sasa ile ni miamba iliyokufa. Sisi ndio miamba yenyewe. Haleluya. Sisi ndio mawe yaliyo hai, mawe, jiwe. Umejengwa uwe nyumba ya roho, nyumba ya roho. Ile roho ina ara kubwa, maana yake nyumba ya Roho Mtakatifu. Wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Sema, mimi ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Mimi ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Nani anaweza kagusa nyumba ya Roho Mtakatifu afu akabaki salama? Nyumba labda liwe limebaki hilo ni pagara. Nyumba. Sababu unaweza kuwa umebaki pagara, hujawa nyumba. Nyumba kabisa original. Nani atagusa nyumba ya Roho? Paka aruhusiwe na huyo huyo Roho. Paka aruhusiwe na huyo mwenye nyumba. Huwezi gusa nyumba ya Roho. Umejengwa uwe nyumba ya Roho. Kwa hiyo Roho anaishi ndani yako. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningeweza kukuambia vitu vingi sana, lakini afadhali umepata picha. Ni nani anayekaa ndani yako? Wangapi wanasema nimejitambua mwalimu? Punga mkono wako kama unanielewa. Sema kwa sauti, nimejitambua mwalimu. Sema kwa sauti, nimejitambua mimi. Haleluya. Pigie Yesu makofi ya shangwe kama unanielewa. Wewe ni jiwe, wewe ni nyumba, wewe ni hekalu, wewe ni maskani ya Mungu, wewe ni makao ya Mungu, headquarters ya Mungu. Unalindwa kuliko kiumbe chochote, unalindwa kuliko mtu yoyote yule, kwa sababu makao ya Mungu, Mungu hawezi kuruhusu yakashambuliwa. Amen, amen. Wewe ni makao, wewe ni headquarters, wewe ni jiwe. My God. Wewe ni nyumba ya Roho, wewe ni hekalu. Oh. Karabasi rindo robosikirianda rima shandarabako rikandarabakoria rimanda ya kasi rindo rabasa kandarabako rikandarabasika korobosikirianda rimanda rindo robosiki riko ndorobosa rikanda rabasika korobosiki rianda rabasa rindo robosiki rianda rindo remanda rikonda rabasaka rikanda rabasika rikokondo robosa rikanda rabasanda rikondo robosiki rianda rabasaka rindo robosiki rianda rikokondo robosa. Mungu li hai. Niruhusu nimalizie pointi moja alafu tuombe. Andika umuhimu wa kukaa na aliye mkuu ndani yako.
Na kuufanya ukuu wake kudhihirika. Umuhimu wa kukaa au kuishi na aliye mkuu ndani yako, katika mabano Roho Mtakatifu au Kristo au Mungu aliye hai. Umuhimu wa kukaa na aliye mkuu ndani yako, katika mabano Roho Mtakatifu, Kristo au Mungu aliye hai, katika mabano unafungia mabano hayo. Umuhimu wa kukaa na aliye mkuu ndani yako, katika mabano unafungua mabano, unaweka Roho Mtakatifu mkato, Kristo mkato, Mungu aliye hai. Tena mkato ule wa stroke. Stroke, nikisema stroke unapiga hivi kimstari, sha. Roho Mtakatifu sha, Mungu aliye hai sha, Kristo. Alafu unazungushia mabano, alafu unasema na kuufanya ukuu wake kudhihirika. Umuhimu wa kukaa na aliye mkuu ndani yangu, Roho Mtakatifu. Tumeshamjua aliye mkuu ni nani? Roho Mtakatifu. Aliye mkuu ni nani? Kristo. Aliye mkuu ni nani? Mungu aliye hai. Afuweka mabano. Umuhimu wa kukaa naye na kuufanya ukuu wake kudhihirika, na kuufanya ukuu wake kudhihirika. Sio kukaa naye tu, lakini kuufanya ukuu wake kudhihirika. Umuhimu wake ni upi? Umuhimu wa kwanza kabisa, ambao hii ni pointi namalizia hapa alafu tunaomba. Umuhimu wa kwanza kabisa ni kufanywa imara utu wako wa ndani kwa nguvu. Kufanywa imara utu wako wa ndani kwa nguvu. Kwa nguvu. Unafanywa imara utu wako wa ndani kwa nguvu. Yaani unapokaa na aliye mkuu ndani yako na ukaufanya ukuu wake kudhihirika, kinachotokea kwenye utu wako wa ndani, unafanywa imara, imara kwa nguvu. Utu wako wa ndani. Na kwa nini nazungumza utu wako wa ndani? Kwa sababu utu wako wa ndani ndio unaoamua viwango vya maisha utakayoyaishi utu wako wa nje. Ndio maana utaona mistari inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Kuona kule anakosema ni kwa utu wa ndani. Nafsi na roho viko katika utu wa wapi? Wa ndani. Au afikilivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Afikilivyo nafsini mwake, afikilivyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Tunaifahamu hiyo ni Mithali 23:7a. Afikilivyo nafsini mwake, Biblia za Kiingereza zinasema hivyo, ndivyo alivyo. Kwa hiyo hivyo ulivyo ni matokeo ya ufikilivyo nafsi. Kwa lugha nyepesi, ni matokeo ya namna ambavyo utu wako wa ndani umeimarishwa. Kwa ukitaka kuwa zaidi ya hivyo, lazima badiliko unalolihitaji lianze kwa kubadilishwa utu wako wa ndani. Kwenye utu wako wa ndani ndiko kunako unabadilika mtazamo, unabadilika fikra, unabadilika misimamo, unabadilika imani yako, unabadilika roho yako. Kama ulikuwa umekufa, hujawa hai katika Mungu, maana yake unaokoka, unakuwa kiumbe kipya. Huko kuokoka ni kwa utu wa ndani, ndiko kunakoanzia. Amen, amen. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo sasa unapokaa na Mungu, Mungu ni roho, na utu wa ndani tunaozungumza ni roho. Roho na nafsi havishikiki.
Utu wa ndani hausikiki. Ili utu wa ndani uweze kukaa katika ulimwengu huu, ndio maana uliwekwa kwenye liboksi linaloitwa mwili. Amen, amen. Amen, amen. Huu mwili ukiharibika ukaondolewa duniani, utu wa ndani hauna mahali pa kukaa. Utalazimika kuondoka duniani kwa sababu na wenyewe hauna mahali pa kuishi duniani kama mwili ukiondoka. Ndio maana mwili huo uliopewa ni zawadi muhimu sana, nao unatakiwa kutunzwa, kwa sababu huo mwili ukiharibiwa, ukaondoka duniani, ukazikwa ardhini, utu wako wa ndani nao unaondoka, hauwezi kukaa. Lakini utu wako wa ndani ukiondoka, huu mwili hauna cha kufanya. Amen, amen. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo kufanywa imara utu wako wa ndani kwa nguvu. Soma kitabu cha Waefeso 3:14 hadi 17. Tumalizie hapo. Waefeso 3:14 hadi 17, andika na Matendo ya Mitume 4:13. Waefeso 3:14 hadi 17. Lakini nitakusomea mistari michache pale. Alafu na Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Kitabu cha Waefeso 3:14 hadi 17. Mimi nakusomea mistari michache. Anasema hivi. Waefeso 3:14 hadi 17. Anasema hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Haya ni maombi ya Paulo, analiombea kanisa la Efeso. Anasema nampigia, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani unaitwa. Amen, amen. Alafu anasema hivi, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake. Awajalieni, maana yake awape. Amen. Awape kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake. Anasema awape nini? Awape ninyi kitu gani? Anasema awape nini nyinyi kufanywa imara kwa nguvu. Kufanywa imara wapi? Utu wenu wa ndani. Haleluya. Kufanywa imara utu wenu wa ndani. Nani awape? Baba. Sasa huyo Baba anayesemwa hapa ndio huyo sasa anakaa ndani yako. Kwa hiyo anapodhihirika ndani yako, moja ya kitu anachokifanya, ule utajiri anaoachilia ndani yako ni kukufanya imara kwa nguvu. Amen, amen. Hiyo nguvu tunayezungumza ni kwa nguvu ya Mungu. Anakufanya imara utu wako wa ndani. Unakuwa imara, unakuwa ngangari. Sema ngangari. Haleluya. Hauwi mzofu zofu, unakuwa imara utu wako wa ndani unafanywa imara. Na unajua utu wako wa ndani unapofanywa imara kwa nguvu, maana yake unakuwa na sensi za kimungu ndani yako. Unakuwa na maarifa. Maarifa unafikiri anakaa wapi? Hakai kwenye mwili, anakaa kwenye utu wa ndani, kwenye nafsi. Haleluya. Unakuwa na maarifa ya kiungu. Unapofanywa imara, unakuwa na hekima ya kimungu. Unakuwa na nguvu ya rohoni. Hiyo unaitwa nguvu ya rohoni, inakaa kwa mtu aliyefanywa imara utu wake wa ndani. Anakuwa na manguvu manguvu kule ndani. Haleluya. Mnanielewa ninachosema? Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo unafanywa imara kwa nguvu. Kwa hiyo huyu baba anayesema nampigia magoti, huyu baba ndiye nilikwambia ndiye aliye mkuu Kwa sababu ubaba wake unatajwa mbinguni na duniani. Sasa huyo baba ndiye anayekaa ndani yako. Kwa hiyo ukifanikiwa kukaa naye na ukafanikiwa kumfanya adhihirishe ukuu wake, ubaba wake ndani. Siku moja nilikuwa naomba nikasema, Baba, dhihirisha ubaba wako juu yangu ili watu wajue kwamba wewe ni baba yangu. Anapodhihirisha ule ubaba ndani yako, anapodhihirisha ule ubaba ndani yako, anapodhihirisha ule ubaba ndani yako, hauwi tena yatima, hauwi tena mnyonge, kwa sababu unaye baba mwenye nguvu. Anachofanya, anaimarisha utu wako wa ndani kwa nguvu, anaachilia vitu huko ndani ambavyo si vya kawaida. Wale ulioonekana mnyonge, ghafla unaonekana jasiri, ghafla unaonekana shujaa, ghafla unaonekana mtu mwenye nguvu. Kwa nini? Udhihirisho wa ubaba anayekaa ndani yako. Sasa sikatai kuwa na mababa wa kiroho, ni muhimu sana baba wa kiroho, baba wa kiroho. Hasa wengine hadi inakuwa mizembe mizembe. Nina baba wa kiroho, kwa hiyo ngoja nipige simu. Baba wa kiroho, nina shida, niombee. Ukiniambia mimi nikuombee, inachukua muda sana sana. Ukinitumia message mpaka roho aseme. Kuna watumishi wanajua wako hapa, waliwahi nipigia simu wakanitumia message, wengine nikampigia simu nikamwambia nitakutafuta, mpaka leo sijawatafuta. Unaelewa? Kwa sababu mpaka aseme nikikuombea nitakufanya uwe mzembe, na bora usiwe mtumishi tena mtumishi. Mpaka roho aseme. Kama nikiomba taomba peke yangu kimya kimya, lakini sitakueleza vitu vyote. Takuombea kimya kimya, Baba msaidie mtoto wako huyu, ninaomba kwa ajili ya hali anayopitia, lakini usitegemee nitakupigia. Haya, funika macho hapo ulipo. Ukiona nimekupigia hivyo, ujue Roho amenihimiza juu ya kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu mnatakiwa mkae na Baba. Kinachotafutwa hapo sio hayo matatizo yanayokukuta. Kinachotafutwa ni utu wako wa ndani kuwa imara. Ukifanikiwa kuwa imara utu wako wa ndani, nakwambia hakuna milima itakayosimama mbele yako. Vilima vitayeyuka, mabonde yatapandishwa. Kwa nini? Kwa sababu yanakutana na mtu aliye imara katika utu wake wa ndani, yanakutana na mtu aliye na chemchem, yanakutana na mtu aliye na mafuriko ndani yake. Yale mafuriko yanatoka ndani, yanabubujika huko nje, yanatengeneza mazingira. Utu wako wa ndani usipokuwa imara, huko nje lazima utakuwa dhaifu. Ninaye Yesu. Mimi ni mtumishi wa Bwana, mhubiri. No problem. Hakuna shida. Unaweza ukawa mhubiri lakini umezoofu ndani. Kwisha. Na unajua kuna mdudu anaitwa shetani, halagi nje, anakula ndani kwanza, mpaka ubaki kopo linalotembea. Haleluya. Sauti nene lakini umeliwa, mwindi uliogumbuliwa. Mwindi unakuwa umebunguliwa ndani. Wewe unafahamu wale wadudu wanakula mahindi? Unaweza ukaenda kukuta mwindi ukasema kwa kweli mzuri, kumbe umekwisha. Unashika hivi unashangaa, hey, ganda ganda linapepeluka tu. Unaweza ukabaki ganda na upo kanisani, ganda linalopepeluka. Ndio maana lazima utafakari sana juu ya utu wako wa ndani. Usitafakari kwanza mazingira ya nje. Leo kanisa linahama ndani, linakimbilia nje kwanza. Akiona tu mtu amefanikiwa kidogo, naye anapambana tu kwa nje, na mimi lazima niwe hivi, lazima. Okay, hayo utayapata, yanaweza yakakuua na kukuua, kwa sababu kila hatua unayoenda ina vita yake. Ndio maana Mungu kabla hajakupeleka hizo hatua, lazima akuimarishe utu wako wa ndani, lazima ajenge misuli ya utu wako wa ndani. Huko ndani lazima kuimarike, huko ndani kukuimarika na kuambia vitu vinavyotokea nje havitakutikisa. Hata kitokee kitu gani, utabaki kuwa imara, imara, imara. Unakuwa jiwe lisiloyumbishwa na maji. Amen. Kuna mtu amenielewa?
Soma Matendo ya Mitume, tumalize hapa tuombe. Naona watu wanasema mwalimu, sasa tunamaliza sasa. Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo mazuri sana jamani. Haya mambo mazuri sana. Muulize jirani yako, hivi alikuwa ya wapi haya mambo haya? Haya, Matendo ya Mitume 4. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. 4:13. Anasema basi walipouona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Karabashana. Unajua kuna jambo lilitokea, kuna tukio lilitokea. Ingekuwa sasa vyombo vya habari vingemulika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tukio lilitokea, na lile tukio lililotokea, Biblia inaonyesha hawa ndugu walikuwa wanaenda kusali, watu wakaja kuwazunguka wakina Petro na Yohana, wakawa wanawauliza mmefanyeje jambo hili? Wanauliza uliza, wakina Petro na Yohana wakaanza kuwaeleza hakuna wokovu katika mtu awaye yote. Amen, amen. Isipokuwa huyu tunayehubiri habari zake. Wakaeleza, wakaeleza, wakaeleza. Baada ya kueleza, baada ya kuwa wameeleza na kueleza, wale watu wakawa wanafuatilia maelezo yao, wanakuta wanaongea kwa ujasiri, wanazungumza kwa ujasiri. Wale ambao juzi juzi kabla Yesu hajafa walikuwa waoga, lakini leo wanazungumza kwa ujasiri mkubwa. Biblia inasema hivi, walipoona ule ujasiri wakasema no, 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 ngoja tuwachunguze. Wakachunguza elimu, wakakuta hakuna hata kidato cha kwanza. Wakageuka, ngoja tuangalie profile, walienda shule gani, walienda chuo gani? Hamna. Ngoja tupime maarifa yao, au waliwahi kwenda kupata ujuzi mahali, waliwahi pata maarifa mahali, pima pima maarifa, wakasema ni watu wasio na maarifa. Alafu Biblia inasema wakastaajabu. Unajua kustaajabu maana yake ni zaidi ya kushangaa. Hawa watu gani hawa? Maarifa hawana, elimu hawana. Sasa mbona wanaongea kwa ujasiri huu? Tunajua wanaongeaga hivi ni watu wenye maelimu elimu, wenye ma PhD, wenye maprofesa. Huyu nani huyu? Elimu zero, maarifa hakuna. Wakastaajabu. Walipostaajabu, Biblia inasema wakati wanaendelea na uchunguzi wakawatambua. Napenda hapa, Biblia inasema wakawatambua, wakasema hawa watu wako pamoja na Yesu. Haleluya, haleluya. Unajua ujasiri ule ulitokana na nini? Ulitokana na Yesu na Roho Mtakatifu anayekaa ndani yao. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafunuliwa ndani yao kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yule Roho Mtakatifu aliwapa ujasiri usio wa kawaida ambao maprofesa hawana, watu wenye elimu hawana, watu wenye maarifa hawana. Ikatokea watu wasiokuwa na kidato wanafanya vitu ambavyo dunia inashangaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliye ndani yao amedhihirika, ameimarisha utu wao wa ndani, ameachilia ujasiri. Ujasiri haukai nje, haukai kwenye mwili. Ujasiri unakaa kwenye utu wa ndani. Kwa hiyo unapokuwa na Mungu, Mungu anapoimarisha utu wako wa ndani, nakwambia kuna mambo yasiyo ya kawaida yanaanza kutokea kwenye maisha yako. Kwa nini unaogopa? Utu wako wa ndani ni dhaifu. Kwa nini unaogopa hizo changamoto? Kwa nini unaogopa magonjwa? Kwa nini unaogopa? Kwa nini una hofu? Kwa nini unasema sijui itakuwaje? Yaani hapa kwenye ndoa tumepishana pishana hapa. Tena nyinyi ndoa nyinyi za watu mnasema Bwana asifiwe nyinyi. Ndio mnalialia kweli kweli. Kwa nini unaogopa? Kwa nini una hofu? Utu wako wa ndani. Simama kwa miguu yako. Karabashanda. Rindo robo sikirianda. Kuna mtu amenielewa hapa? Kuna mtu amenielewa? Korabasiki. Jesus, Jesus. Ndio maana hata shetani mahali anaposhambulia ni kwenye utu wa ndani. Hujasoma mahali pengine anasema anapofosha fikra. Kwa nini asije kupofosha macho ya nje, anaenda kupofosha fikra?
Kwa sababu anajua akikupiga ndani ili ni mwili analimaliza kirahisi. Mungu anisaidie na akusaidie. Usiondoke uliyekuwa unataka kuondoka, nataka tuombe. Karabashandarabaka. Funika macho yako. Rimanda yakasi. Rindo robosikiria. Tambua na Mungu anakaa ndani yako. Tunajifunza habari za Mungu kudhihirika ndani yako. Fuatana na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Mwenzako akiwa anaondoka acha aondoke, lakini wewe omba Roho Mtakatifu aimarishe utu wako wa ndani, aimarishe kwa nguvu, aondoe hiyo hofu. Kama una hofu ya mauti, kama una hofu yoyote ya ugumu unaopitia, hofu ya matatizo, hofu ya magonjwa, mwambie Roho Mtakatifu, niondolee hofu, imarisha utu wangu wa ndani, na hilo pepo la hofu litaachia maisha yako. Hali ya kudhoofika ndani yako itaondoka, na Bwana ataanza kuimarisha ndani yako. Nyanyua mikono yako juu, sema: E Mungu Baba, niko mbele zako jioni ya leo, nimesikia neno lako. Oh, nimeelewa, nimeelewa e Bwana, nimelipokea e Bwana, na nimeamini kabisa. Jioni hii ya leo ninanyenyekea kwako, naomba unirehemu, naomba unisamehe uovu wowote unaozofisha utu wangu wa ndani, naomba unisamehe kwa damu ya Yesu, unitakase e Bwana. Nimejua leo ya kwamba mimi ni hekalu lako, ya kwamba mimi ni makao yako, ya kwamba mimi ni nyumba ya Roho, ya kwamba mimi e Bwana ni maskani yako. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, nitakase e Bwana. Takasa moyo wangu, takasa mwili wangu, takasa roho yangu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, dhihirika ndani yangu, huisha utu wangu, utu wangu wa ndani, ufanye upya, ufanye imara kwa nguvu katika Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia nguvu yako ipenye ndani yangu, ihuishe utu wangu wa ndani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kilichokaa ndani yangu kinachonizofisha kuanzia ndani, e Bwana, jioni ya leo ninakikataa kwa damu ya Yesu. Roho ya hofu, roho ya mashaka, kwa damu ya Yesu ondoka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mbegu iliyopandwa kwenye maisha yangu inayosofisha utu wangu wa ndani, jioni ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaing'oa, ninaing'oa, ninaing'oa kwa damu ya Yesu. Achia sasa maisha yangu, achia sasa nafsi yangu, achia sasa utu wangu wa ndani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, dhihirika ndani yangu, uimarishe utu wangu wa ndani kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa hofu, hofu ya mauti, hofu ya mabaya, hofu ya mabaya, hofu ya mabaya, hofu yoyote iliyokaa kwenye maisha yangu iondoke jioni ya leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, imarisha utu wangu wa ndani kuanzia sasa. Achilia nguvu yako ndani yangu, e Bwana, kwa jina la Yesu. Aya, jiombee sasa, jiombee, jiombee, maanisha, maanisha. Roho Mtakatifu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa jioni ya leo, wala usishangae mwenzako. Maanisha, maanisha, maanisha utu wako wa ndani, hata kama umetekwa mahali, kuanzia saa hii ninapotamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu zipite ndani yako, zipite, zipite kwenye utu wa ndani, zipite kama moto, zipite kama moto, zipite ndani yako, zipite sasa, zipite sasa, zipite sasa, zipite sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Utu wako wa ndani uimarike, utu wako wa ndani ubadilishwe, utu wako wa ndani, utu wako wa ndani, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyokuzofisha ninaiamuru sasa kuachia utu wako, kuachia maisha yako. Ewe roho uliyemzofisha huyu mtu, toka, achia maisha yako, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. Roho wa Bwana aguse, aguse roho yako, aguse nafsi yako, aguse mwili wako, aguse maisha yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu huyo Mungu aliyeko ndani yako aweze kudhihirika kwa damu ya Yesu, kama moto ulao, kama moto ulao, ateketeze takataka zote kwenye maisha yako. Huo moto ulao udhihirike ndani yako kwa damu ya Yesu aliye hai, ateketeze chochote kisicho cha kwake kwenye maisha yako sasa. Alame, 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 ale, ale, huo moto ulao uteketeze, uteketeze sasa. Kila kazi ya shetani ndani yako inateketea kwa moto, inaharibika kwa moto, kwa jina la Yesu. Rabakaya rikokondorobosa rikakandarabasika rikondorobosa rimasakandarabakaya, kwa damu ya Yesu kuna vitu vinaachia kwenye utu wako wa ndani. Endelea kuomba sasa. Roho wa Bwana yuko hapo, nguvu za Bwana ziko hapo, kwa damu ya Yesu aliye hai. Usiogope, endelea kuomba. Hiyo hofu inaondoka, uoga unaondoka, mashaka yanaondoka kwa damu ya Yesu aliye hai. Nguvu za Bwana zinarejea kama moto ndani yako. Ripasaka rindorobosikirianda rikakandarabasika rikokondorobosa, kwa damu ya Yesu waponye watoto wako wa kike na wa kiume. Bwana ulisema nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Haya ndiyo majira ya kukaa ndani yao na kati yao kutembea. Bwana, kuna watu wamekutafuta miaka na miaka hawajawahi kukuona kwenye maisha yao. Hii iwe zamu yao, iwe zamu yao Bwana, watokee sasa. Inuka shujaa, watokee sasa. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.